Mume wangu, mbona unaniangalia hivyo jamani, mbona uongei? Alafu nilikuwa nataka nikwambie mwanao leo anatamani eti achezee mabomu. Kwa hiyo nenda kanifuatie basi kambini kwa nani, kambi ya jeshi basi kaniletee mabomu mwanao achezee. Sasa leo jamani tunashindaje humu? Jamani. Kwa hiyo mume wangu wewe huwezi kabisa ukatekeleza kitu ambacho mtoto wako anakitaka. Hi? Yaani, je, nashindwa kukuelewa wewe. Haya basi, yote hayo ukishindwa, basi nigaie basi vitunzia mbegu basi niminye minye. Maana mtoto wangu anatamani kuchezea nani? Kile kisababisha mimba na vitunzia mbegu. Angalau basi, yani mtoto wangu ataka vicheze chezea angalau aviminye minye. Basi niletee na venye pia utabisha kati unavyo.
Yaani wewe mwanamke wewe utakuwa umerogwa, sio bure. Yaani ni nini hicho sasa unataka uanze kufanya? Hey, hicho kikasongo chako huko tumboni kwa kweli hey, kinakokupelekea sasa hivi, yani kinakokupeleka hey, unawehuka. Ndio nini sasa kinaanza kukuambia hivyo uanze kuombaomba vitu vya kijingajinga? Sasa vitunzia vyenu, yaani unaanza kubinyabinya vitu ambavyo hata hicho kikasongo hicho. Wewe mwanamke, naomba sasa kama huwezi kuendelea kukaa humu ndani, naomba tu utoke zako uende sasa ukakae na mashosti zako huko nje. Kwa kweli naona unanipanda kichwani sasa.
Sasa mimi nakuomba vitu vya kawaida kabisa hivyo unakuwa mbishi mbishi. Sasa ukiwa mbishi mbishi kwa mwanao ndo maana yake nini?
We koma we, hebu acha mambo yako ya kijingajinga wewe. Mwangalie kule, ndio nini hivyo unaviombaomba vitu vya kijingajinga? Yaani hata uone aibu kuongea vitu vya ajabu ajabu mbele ya mume wako. Sasa ndio nini hivyo unaongea ujinga gani?
Sasa ni ujinga gani nimeongea hapo? Si mwanao huyo ndo anataka.
Tena utulize hilo komwe lako hilo, usiniambie wewe ni mwanangu. Sina uhakika kwamba ni mwanangu au sio mwanangu. Unashangaa kimezaliwa ni tayari kimesha nizidi umri. Yaani kitoto gani kinataka vitu vya kijingajinga? Kimejuaje kwanza kama kuna kitu kinaitwa kisababisha mimba na vitunzia mbegu? Kinatakaje kuminya vitu kama hivyo? Hicho ni kimtu kuzima au ni kitoto? Unashangaa umekizaa kina sura ya kizee kabisa, kimeshazeeka kabla hata kijatoka ndani ya tumbo. Alafu eti unasingizia eti oh, eti nikipende, nikijali, nikijali nini? Nikisikilize, eti nikifanyie vitu. Hem, toka kule bwana, peleka huko kitoto chako huko nje huko bwana. Ah, kakae na watu wengine huko, akawaambia wakupe vitunzia mbegu vyao basi au viminye. Kwanza wewe mwenyewe umebeba kisababisha mimba. Mwambie akiminye. Kwa nini haoni cha kwako anaona vya watu wengine? Hicho kitoto chako kwanza hey, kina kitu kinanitafuta mimi. Wewe subiri.
Sasa katika yote hayo unachokasirika ni nini? Na unachoongea ongea maneno yote hayo yanakutoka huko ndani ni nini sasa?
Unajizima data eti Yaani hicho kikasongo chako kinaendelea kukutuma kuniagizia agizia vitu vya kijinga na ukutaka kushikashika na kuminya vitu vya kijinga. Alafu sasa unasema nisipaniki, nisipate nini? Kitoto chenyewe sijui kimezaliwa na mizimu, sijui kimezaliwa na misukule, sijui ni babu zako wa zamani huko ndo wamesababisha kimetokea afu wewe tena usinichanganye.
Yaani mimi
Kwa kinachokuuliza ni nini na wewe? Mbona uko kama vile mtoto mdogo, eh?
unanifanyia vitu vya vituko.
Mbona kama hujielewi?
Yaani mimi kukuongelesha ndo vitu vya kawaida tu hivyo kidogo tu tayari ushaanza ujinga tu. Unaniambia nini?
Hebu basi acha kulia bwana. Ah, acha kulia bwana, unataka ufaidishe watu huko nje eti majirani waanze kusogea karibu ili wanani. Alafu sijui ni nani wanagonga huko nje. Kiherehere tu tayari. Ah. Sijui ni nani huyo. Yaani kuna vijitu vingine visisikie tu kidogo tu mtu ametotoa kisauti sauti tayari vimeshajisogeza sogeza kwenye nyumba za watu.
Jirani odi. Jirani? Jirani?
Kijana, nikukute hapo nje wewe unaipiga kelele hapo. Toka hapo, toka komwe hapo mlangoni kwetu. Unagonga gonga tu hodi na kuitaita jirani, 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 jirani ya nyokwe. Toka hapo. Ah. Yaani msisikie tu kidogo mtu wamezozana zozana, wamebishana tu kidogo, mtu kaanza kutotoa visauti visauti vya kulialia vya kuigiza igiza, tayari mshajisogeza sogeza na umbea wenu.
Mme wangu?
Yaani kazi tu kukua nani vishandu vishandu. Mnasogea sogea kwenye nyumba za watu za nini? Nenda katulize komwe kwa mmeo huko na nitoke hapo nje nikukute.
Mme wangu? Jamani mme wangu jamani, sasa ndo nini hivyo jamani? Sasa ndo mtu unafoka kiasi hicho jamani? Huyo si cha usiku. Ni shoga yangu jamani, cha usiku huyo.
Hata kama angekuwa cha mchana au cha jioni, aende zake kule akatulize komwe kwa mmewe. Kiherehere tu kukimbilia kwa watu haraka haraka. Wewe ukisikia tu kidogo watu wamezozana zozana tu, wamepigishana pigana vikelele viwili vitatu, wametoa tu visauti sauti vya kulia vya kuigiza igiza, tayari ushatokea kwenye nyumba za watu unagonga gonga. Oh, jirani, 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 jirani nini? Tulia kwa mme wako, ulee vitoto vyako na wewe. Tulia utuze ndoa yako. Ndoa za watu zinakuhusu nini? Tena siku nyingine kakijisogeza hapa nitafungua mlango taratibu bila hata kukaongelesha wala kukasemesha huku ndani. Nitapiga kofi hilo. Hey, atajikuta amezirai yuko juu ya kitanda cha mmewe. Pumbavu zake. Kazi kuja kukerakera tu watu na kuwasikiliza sikiliza na kuwachafua chafua kama msisimko wa ndimu. Alafu hebu subiri kwanza. Ngoja nihakikishe kwanza kama ameondoka kweli au bado yuko hapo mlangoni anatusikiliza huko ndani tukiendelea kuongea. Jirani, we jirani, hapo mlangoni wewe unaigonga. Jirani, Halo? Halo, halo, unaigonga?
Yaani unavyofikiria kwa bala lako hilo ulilonalo uliopiga kelele hapa ataendelea kusimama hapo mlangoni. Ashaondoka zake huko. Aendelee kusimama hivyo ili iweje? Mtu una yaani una maneno wewe mwanaume. Hapana kwa kweli. Na sasa tunaendelea kuongea, unasema unaenda wapi na wewe sasa? We mume wangu wewe. Mume wangu. Wewe mume wangu. We Kimaro wewe. Kimaro. We Kimaro, baba Kijacho. Kimaro, sina kuita wewe.
Kimaro, Kimaro, mume wangu ya nyokwe. Zaa na wewe kwako, si una mimba? Zaa kwako muite Kimaro na yeye.